Tanzania bila kujali itikadi zao wametakiwa kwanza kulinda tunu ya amani, umoja na mshikamano uliopo nchini na kwamba wasikubali kugawanywa kwa misingi yoyote itakayoweza kulitumbukiza taifa katika vurugu.
Kwamba Tanzania itabubujisha amani, itabubujisha utulivu, itabubujisha uzalendo, na Mungu utaabudiwa na ukalibariki kanisa lako.
Wito huo umetolewa na Katibu Mkuu wa Kanisa la TanzaniaMethodistChurch Askofu Allen Siso katika ibada maalumu ya kukaribisha mwaka mpya, huku akisisitiza umuhimu wa kudumisha amani lakini pia kutii mamlaka zilizowekwa na Mungu.
Maana kuna mipaka ya nchi na Tanzania tuna mpaka wetu, na hawezi Mkenya wala Mganda kuingia Tanzania pasipo kibali maalum. Kwa nini? Hii nchi ina watu wake wanaomiliki, hii nchi ina watu wake wanaotawala. Nataka nikwambie, umpende Samia usimpende, Mungu kamthibitisha awe mtawala nyakati hizi.
Askofu Siso pia akawakumbusha Watanzania na viongozi wa dini kwa imani na dini zao kuwa na hofu ya Mungu na kujiepusha na kauli zinazoweza kuligawa taifa.
Tunahitaji kuwa na hofu ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Taifa hili haliwezi likawa salama kama Watanzania hawatakuwa na hofu ya Mungu ndani yao. Iwe ni kanisa haliwezi likawa salama kama Wakristo hatutakuwa na hofu ya Mungu ndani yetu, na hata na Waislamu pia, kama hofu ya Mungu haiko ndani, hakuna kitakachofanikiwa. Ili maisha yako na viwango vyako viongezeke, ongeza kiwango chako cha kumjua Mungu ndani ya moyo wako kwanza.
Akizungumzia ukaribisho wa mwaka 2026, kanisa hilo limeunga mkono hotuba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukaribisha mwaka 2026 kwa kurejea katika maridhiano ya kitaifa.
Na nimependa hoja hii kama kiongozi wa nchi kutamka habari ya maridhiano. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu na kumwombea Mheshimiwa Rais na wote wanaomsaidia kuhakikisha taifa la Tanzania linakaa katika umoja, katika mshikamano, na mahali pale ambapo kuna tofauti zozote tukikaa mezani katika kuridhiana, tunairudisha Tanzania katika amani, tunairudisha Tanzania katika utulivu. Huu ni mwaka mwingine, ni mwaka wa kuongeza amani ya Tanzania, ni mwaka pia wa kushiriki baraka za Mungu katika nchi ya Tanzania.
Katibu tawala wilaya Kinondoni Warda Ubathan, ambaye alimwakilisha mkuu wa wilaya Kinondoni, amesema serikali itaendelea kuunga mkono viongozi wa dini ambao wataendelea kuhimiza mshikamano, amani kwa Watanzania wote. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman.